Haleluya watu wa Mungu, nawachia kwa wakati mwingine tena, kwa muda mwingine tena. Nataka niongee mambo machache sana ambayo wakati fulani mnaweza mkaamua mambo ambayo mbele wenyewe mkaja kuyajutia, mkaamua mambo, mkachukua maamuzi ambayo mbele mkaja kujutia, kwa nini mliyafanya haya, kwa nini mliwaza haya, kwa nini kama kushauriwa, kwa nini mlishauriwa haya. Naongea mambo ambayo niende moja kwa moja, nasema Mbarikiwa akifungwa ama kufungiwa kanisa. Mbarikiwa akifungwa ama kufungiwa kanisa, maana yake ni kwamba waliokuwa wabaya wakaendelee na mabaya yao. Narudia tena, Mbarikiwa akifungwa ama kufungiwa kanisa, maana yake waliokuwa wabaya wakaendelee na mabaya yao, waliokuwa walevi wakaendelee na ulevi wao, waliokuwa wahuni makahaba wanajiuza wakaendelee na biashara zao, waliokuwa wasela kama mimi wakaendelee na usela wao, waliokuwa na tabia nyingi mbaya na mbovu wakaendelee na tabia zao nyingi mbaya na mbovu. Kupitia yeye tumebadilika, kupitia yeye, kupitia injili zake, mahubiri yake, maneno yake, Mungu wake katubadili sana tuliokuwa na maisha ya hovyo sana. Mkimfunga ama kumfungia Mbarikiwa, manake mnachotaka ni waliokuwa wana maisha ya hovyo wakaendelee na maisha yao ya hovyo. Sasa nasema kama mtachukua maamuzi hayo, hebu msichukue maamuzi hayo pasipo kuchunguza. Naamini mtakuwa mnajua, naamini mtakuwa mmechunguza, mtakuwa mmechunguza kabisa, mmejua hana hatia yoyote, hana hatia yoyote. Mtakuwa mmechunguza, mmejua kabisa hana hatia yoyote. Mkiangalia shuhuda za watu kadha wa kadha, sio shuhuda za kutunga, sio shuhuda za kutunga kabisa, sio shuhuda za kutunga kabisa. Waliopo mabarabarani humo ndo wanatunga tunga shuhuda tu za uongo na ukweli za uongo uongo. Unaona kabisa anatunga, nilikuwa hivi, nilikuwa naumwa hivi, nilikuwa na hiki, nilikuwa sina hiki, sasa na hiki. Ukichunguza kabisa vizuri, unaona kabisa hapana, huu shuhuda ni wa uongo, ni wa uongo kabisa. Kinasema shuhuda zinazotolewa na bila shaka mmeziona hazina uongo wowote. Chunguzeni, ulizeni, fuatilieni kwa majirani, fuatilieni kwa watu walio karibu na watu hao wanaotoa shuhuda hizo. Fuatilieni, chunguzeni, mtajua kabisa sio za kutunga. Bila shaka mmejua. Nasema msichukue maamuzi ambayo baadaye mnaweza mkaja kujutia kwamba kwa nini tuliwaza hivi, kwa nini tuliwaza kumtendea hivi mtu ambaye hana hatia, mtu ambaye hakutenda mabaya. Tumewaza nini kuchukua hatua hizi? Tumewaza nini kufanya haya? Sema kwamba Mbarikiwa akifungwa ama kufungiwa kanisa, maana yake waliokuwa wabaya, maana hiyo ndo tafsiri, kwa sababu shuhuda nyingi zimetolewa kwamba kupitia yeye, kupitia injili zake tumebadilika na tunaendelea kubadilika. Tunavyosikia maneno yake, tunavyosikia injili zake, tunavyoyaona na kuyatazama maisha yake, tunabadilika, tunabadilika, tunaendelea kustawi, tunaendelea kunawiri. Sasa shuhuda hizo kama hizo zimetolewa na mnajua kabisa sio za kutunga tunga, sio za kutunga tunga. Kumfungia ama kufungia kanisa, manake Mnachotaka, mnachotafuta hapo ni waliokuwa wabaya waendelee na mabaya, waendelee na ubaya wao. Sema msichukue maamuzi ambayo mbele mtakuja kuyajutia. Na msifananishe kabisa na makanisa haya ambayo msifananishe kabisa na haya makanisa yaliyopo mabarabarani huko, msifananishe kabisa. Kuna wengine wawili watatu wanajaribu kufananisha na Zumaridi, wanaona kabisa hafiti kabisa, hafiti kabisa. Zumaridi yeye alikuwa ndo Mungu mwenyewe, alikuwa ndo Mungu mwenyewe, yeye ndo alikuwa ndo Mungu mwenyewe. Sasa kufananisha, unashangaa kabisa na anaweka na mawakili hapa na pale. Najiuliza, hey, Mungu tena anatetewa? Nikajua Mungu ndo ajitetee mwenyewe, ndo aoneshe uungu wake pale. Kinasema kumfungia Mbarikiwa ama kufungia kanisa, mnachotaka ni waliokuwa wabaya, waliokuwa na maisha mabaya, waliochoka, waliokuwa wasela, waliokuwa walevi, waliokuwa wazinzi, waliokuwa na tamaa nyingi, waliokuwa na akili wanawaza tu kujinyonga, akili zimefika mpaka mwisho, wanawaza tu kujinyonga, kunywa sumu. Mnachotaka ni wakaendelee na maisha hayo. Mimi ninachosema, kuna wawili watatu wanajaribu kuibuka kusema Mbarikiwa hapana, Mbarikiwa tunamshauri, jaribu kusema tunamshauri hivi na hivi. Kiangalia wenyewe tu maisha yao wameshindwa vingi sana, vingi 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 sana, wameshindwa vingi vingi. Jaribu sasa kushauri. So tunamshauri Mbarikiwa, tunamshauri hiki na hiki. Pana mtu wa Mungu, hapana mtu wa Mungu. Mbona wewe umeshindwa vingi sana, kuna mengi sana umeshindwa mengi sana. Cha kufanya mimi nikusihi tu kabisa. Unasema unashauri, hebu jaribu tu kuiga maisha yake, kuiga maisha yake. Hata usipoyafuata maneno yake, iga maisha yake. Iga maisha yake. Kulikuwa na kipofu mmoja aliyesema kwamba aliyeona anaambiwa hiki, anaambiwa hiki, wanasema hiki, wanaambiwa hiki. Kajaribu kusema ni mwenye dhambi. Alikuja kusema kama ni mwenye dhambi mi sijui, kama ni mhalifu mi sijui, ila anachojua kupitia yeye kupitia yeye naona, kupitia yeye nimepata kuona tena. Ni mwenye dhambi mi sijui, ana haya mi sijui, nachojua na alikuwa kipofu, sasa naona, na alikuwa na maisha haya, na alikuwa na tabia hizi mbaya, sasa kupitia yeye naona, kupitia yeye nimebadilika, kupitia yeye nimejua kabisa, nimejua kupitia yeye nimejua hii injili inayohubiriwa ni ya ukweli, ni ya utapeli, ni ya kuibia watu. Kupitia injili zake nimejua. Bila hivyo nisingejua lolote lililokuwa ambalo lingekuwa linaongelewa la kutabiriwa watu baraka hewa. Kiko najua basi ni Mungu. Akuibia watu kutapeli tapeli huko mitaani, kiko najua basi ni Mungu. Vyote na vinavyoendelea kaza wa kaza, kiko najua kabisa kwamba ni Mungu. Ninachosema hapana, msichukue maamuzi ambayo mbele mtakuja mjutie, mtakuja muumie, mtakuja muanze kufikiria kwamba kwa nini tuliamua haya. Hata walio kama umeshauriwa, hata waliotushauri, kwa nini walitushauri haya? Kumfanya hivi mtu ambaye hana hatia, kuchukua maamuzi ya kumuumiza mtu ambaye hana hatia, ni mtu ambaye mwenye haki. Mimi nasema kuweni makini sana. Hebu Chunguzeni, najua bila shaka mmechunguza, mnajua, bila shaka mnajua, au huenda mtakuwa mnasukumwa sukumwa, mnasukumwa sukumwa. Huenda ndo wakati ambao wa mamlaka za giza sasa kufanya lolote na kuamua lolote, sasa kuamua lolote takaloona ndo jema, ndo vema kufanya hivi, kumzima mwenye haki, kuzima wenye haki ama kuwatesa wenye haki. Mimi nasema unajisumbua tu, unajisumbua tu, unajisumbua tu. Mimi nakwambia kabisa kwamba kuwa makini, usichukue maamuzi ambayo utakuja kuyajutia. Utakuja kusema light, nisingelifanya haya kwa watu wenye haki, kwa wacha Mungu kweli kweli. Hebu ngoja nikusomee maandiko. Nikusomee hayo. Mimi nadhani ungewafanyia hawa mabarabarani huko, ambayo mimi nasema mengi makanisa sasa ni ya kufungishia ndoa na kuzikia basi, hayana kazi nyingine, kwamba yadili na uovu na upotovu unaoendelea kwa mtu ili abadilike kabisa, abadilike kabisa. Hawana muda, hawana muda, hawana makanisa mengi sasa hayana muda na huo, hayana muda na huo. Kwa anachodili ni kufunga ndoa, kufungisha ndoa, kuzikia. Bwana alitoa, Bwana ametoa, basi. Kwamba huyu mtu ni mlevi na aache ulevi wake, kwamba huyu mtu ni mzinzi na aache uzinzi wake, kwamba huyu mtu ni ana tabia hizi chafu mbaya za kuumiza wengine na aache tabia zake, aache maisha yake ya kuonea wengine, ya kudhulumu wengine, aache maisha haya. Hayo amna, hawajui. Makanisa mengi ya sasa hajui. Hajui kwamba huyu mtu anakoishi huenda anaonea watu, huenda anadhulumu watu, huenda anatapeli watu, huenda ni mzinzi, huenda ni kahaba huyu. Hayo hajui. Swala la mtu kubadilika, tunamwachia Mungu. Tunamwachia Mungu atambadilisha, tunamwachia Mungu atatendaga mwenyewe. Ila kwa kweli wazungu wamefanikisha sana kwa hili. Wazungu wamefanikisha sana hili, wamefanikisha sana hili. Jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako, lipo ndani ya uwezo wako kabisa kwamba hili lipo ndani ya uwezo wangu nilifanye. Hayo namwachia Mungu afanye mwenyewe, namwachia Mungu atende mwenyewe. Ila kwa kweli wakati fulani unaweza ukasema ni uchizi, ni uchizi. We hili hapa, huyu kakosea, mwambie. Huyu anaishi vibaya, mwambie ili aache ubaya wake. Namwachia Mungu. Mungu aseme naye, Mungu aseme, Mungu ambadilishe mwenyewe. Ila wana hapana, hapana. Hapana, hapana, dini za wazungu wamefanikisha sana hili, wamefanikisha sana hili, sana, sana. Ngoja nikusomee baadhi ya watu ambao walikuwa na uhakika na Mungu sana. Jamaa walikuwa na uhakika na Mungu sana sana. Hata baadhi wakaamua kutoa maneno kwa watu wa aina yoyote, mwenye cheo chochote, mwenye mamlaka yoyote, wakaamua kutoa maneno haya. Kwani kusomea hapa Matendo 4:20 anasema, Matendo 4:20 anasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hawa jamaa walikuwa na uhakika sana na Mungu wao sana. Na 5:29 anasema, 5:29, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hiyo nasema Mbarikiwa kufungwa, Mbarikiwa akifungwa ama kufungiwa kanisa_Maana_yake waliokuwa wabaya waendelee na mabaya yao. Mimi nasema hapana, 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 hapana. Kama shuhuda mmeziona, kama shuhuda mbalimbali mmeziona kwa klipu kadha wa kadha, shuhuda mbalimbali mmeziona na mmejua kabisa si za kutunga. Mmejua kabisa si za kutunga, si za kutunga hizi shuhuda, na wazi wazi mmeambiwa fuatilieni mmoja mmoja ili mjue. Fuatilieni hata majirani, fuatilieni hata majirani, mtajua kabisa si za kutunga. Kama Mungu huyu kakaleta badiliko hili kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, basi nasema imepasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imenipasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Na yale yaliyotendeka kwenye mwili wangu, yaliyotendeka kwenye mwili wangu na nikaona nikathibitisha, sitaacha kuyanena kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote. Kama mtachukua hatua yoyote, na mchukue. Na alikuwa kipofu, sasa naona. Yule alikuwa na ujasiri wa kunena haya kwa sababu alithibitisha na watu walio pembeni waliona. Waliona. Haikuwa siri yake, haikuwa siri yake. Mambo yalikuwa wazi wazi, kila mtu aliona, kila mtu alijua. Kwa hiyo nasema kumfunga Mbarikiwa, Mbarikiwa akifungwa ama kufungiwa kanisa_Maana_yake ni waliokuwa wabaya wakaendelee na mabaya yao. Jitathmini, fikirieni sana hata maamuzi mtakayotaka kuyachukua, na Mungu awaongoze sana kuchukua maamuzi yenye busara. Mungu awaongoze sana kuchukua maamuzi ambayo hamtajutia kuyafanya mabaya. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, maana ana heri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayesingiziwa, atakayeonewa, atakayepigwa ama kuuawa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya haki, pate kupumzika baada ya tabu yake. Amen.